Shalom, shalom mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika wasaa wa kumsikiliza Mungu, kulisikia neno la Mungu, kujifunza. Karibu tena kwenye neno la Mungu, na leo tuko katika sehemu yetu ya pili ya kujifunza kuhusiana na amri 10 za Mungu. Tunaziangalia kwa upana, tunaangalia kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaenda kuanza na kuendelea na session hii, basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, tunaalika uwepo wako mahali hapa, e Bwana. Ninaomba Mfalme ukazungumze na mimi na pia ukazungumze na mtu huyu katika jina la Yesu. Ninafungua macho yake ya rohoni na masikio yake ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo, nikiondoa ule moyo wa jiwe wa kutokulielewa neno la Mungu na kutolikubali, na ninaweka moyo wa nyama ambao ni moyo wa unyenyekevu na kulisikia neno na kulielewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Ninakualika wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, karibu sana ukapate kusubscribe. Kwa majina naitwa Veronica Holela, mtumishi wa Mungu, mwalimu wa neno la Mungu. Ninakukaribisha sana, karibu karibu sana. Na iwapo unawiwa kutoa sadaka kujiungamanisha na neno hili, unaweza ukatoa kupitia 0789818270. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea leo na somo letu kuhusiana na amri 10 za Mungu. Somo lililopita tuliangalia amri ya kwanza mpaka ya 4. Kama umekupita hilo somo basi utaweza kurudi nyuma ukaangalie part 1 na hii ni part 2, na leo tunaendelea na amri ya 5. Amri ya 5 kwenye ile Kutoka 20 mstari wa 12, neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amri ambayo ina ahadi. Katika amri ambazo zina ahadi, na hii ni amri mojawapo, kwamba unapowaheshimu baba yako na mama yako unapata kuishi siku nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Uwaheshimu wazazi wako, uheshimu mama yako na baba yako kuanzia katika utoto wako. Pale unapokuwa mtoto unamtii mzazi wako, kile ambacho anakwambia unakitii, kile ambacho kiko ndani ya mapenzi ya Mungu unatii na kukifanya. Sisemi kwamba ukatii kile kitu ambacho labda mzazi wako anakwambia nenda kaue. Sio kwamba utaweza kutii kwa sababu ni mzazi wako, hapana. Mzazi wako anakwambia okay, na unatakiwa kwenda kwa mganga wa kienyeji, utii kwa sababu ni mzazi, hapana. Lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kumtii baba na mama yako, na hiyo inakupa siku nyingi, kwa sababu hiyo ndio ahadi ya Mungu kwamba usimtukane mzazi wako, usimnenee vibaya mbele yake mzazi wako, ukamsababishia akajisikia maumivu, ukamfanyia mabaya. Lakini kile ambacho unakifanya hata kama mzazi wako ni mtu mbaya, nikimaanisha kwamba umejua kwamba mzazi wako ni mchawi, lazima pia uweke heshima kwake, umheshimu, ikimaanisha kwamba anakutuma au anakufanya nini, unaheshimu. Ila tu kile ambacho atakifanya ambacho unaona kwamba kiko nje ya mapenzi ya Mungu, utahuwezi ukakifanya. Tukiangalia kwenye ile Mathayo 15:4, pia Mungu anasema kwa maana mliambiwa au Mungu alisema waheshimu baba yako na mama yako, na asiyeheshimu mama yake na baba yake na mama yake kufa asife. Kwa hiyo kuwaheshimu wazazi wako ni pamoja na kuwaangalia na kuwahudumia katika hali zao za uzee pale ambapo hawajiwezi kabisa. Wengine huwa wanawapeleka, wanawaweka wazazi wao, wakiona wameshakuwa wazee, watu wazima, wanaona kama ni watu wanawadisturb, wanasahau kwamba na wao wazazi walipokuwa wadogo walikuwa hawalali kwa ajili yake, yeye analia tu usiku mzima kwa ajili yako wewe. Sasa wewe umeona ameshakuwa mzee, unaona kama vile anakuwa mzigo kwako. Hapana, unatakiwa kuendelea kuheshimu, unaendelea kumtunza hivyo hivyo, hata kama ni mtu wa kubebwa, unaendelea kumbeba hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwenye ile Mathayo 10:37. Neno la Mungu linasema apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anatufundisha, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, anatufundisha ya kwamba kuhusiana na hii amri ya kumtii na kumheshimu baba yako na mama yako, amri ya kwanza ya kumpenda Mungu ina supersede hii amri, kwamba iko juu ya hii amri ya kumheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu, kwamba umpende Mungu na ufanye mapenzi yake.
Chochote kile ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu, hata kama amekisema mzazi wako, huwezi ukakifanya. Sio kama umenielewa, maana kuna watu wengine wanakuta ndio wachanga wameokoka na anasema okay, mimi nimeokoka, lakini sasa baba yangu ananiambia niende kutambika. Je, nifanyaje katika hilo? Je, nikikataa nakosa heshima? Haukosi heshima kwa sababu umeyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, umekataa kwenda kuabudu miungu mingine, ambapo ukienda kuabudu miungu mingine shetani atakupiga vilivyo. Yaani katika watu wote wewe ndio utakayepigwa, kwa sababu wewe umemkataa shetani na kazi zake, umemkana, lakini unarudi kwake na huku ukifika kanisani unampiga. Kwa hiyo anasema huyu kashaingia kwenye kambi yangu. Huku kwenye kambi yangu ni pazuri sana, kwa sababu hakuna malaika wa kumlinda, hakuna nini, yuko peke yake, kaacha mlango. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu ni kumwattack. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi ukavifanya kwa sababu umeambiwa ufanye. Kwa hiyo hii amri ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote ina supersede hiyo amri ya kumpenda na kumheshimu mzazi, baba na mama. Tunamuona hata Bwana Yesu kuna kipindi alikuwa akifundisha wanafunzi wake kwenye ile Mathayo 12:47. Alikuwa anafundisha wanafunzi wake, na alipokuwa akifundisha watu wakawa wamemwambia, Bwana, uko nje kuna mama yako na ndugu zako, nafikiri alikuwa ni kaka yake na dada zake nafikiri. Sasa mama yako na ndugu zako, maana kuna watu wanafikiri kwamba Mariamu alimzaa Yesu alafu akamaliza uzao. Kumbuka Mariamu aliolewa na Yusufu na aliendelea na uzao. Ukiangalia kwenye Biblia unaona Mariamu na ndugu zake, kwa Biblia ya Kiingereza inasema brethren. Brethren ni ndugu wale wa karibu ambao wamezaliwa pamoja, wanaweza wakaitwa brethren. Kwa hiyo alikuwa nao kwa ukaribu, alikuwa nao kwa ukaribu, na wakawa wamefika pale wanauliza, wanataka kufahamu na wanataka kujua ndugu yao yuko wapi. Kwa hiyo ilivyokuwa hapa kwenye hii Mathayo 12:47 ni kwamba Bwana Yesu alikuwa yuko anafundisha na alikuwa pamoja na wanafunzi. Sasa tukisema wanafunzi sio kwamba alikuwa na watu 12 tu pale. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana, sio 12 peke yake. 12 kuna kila namba alikuwa anatembea nao ilikuwa ni kuna sababu. Kuna wale 12 alikuwa anatembea, lakini kuna watatu pia walikuwa karibu yake, na licha ya 12 kuna wengine walikuwa 70, na kuna wengine zaidi ya hao 70, ambao pengine ndani ya hao 70 ndio walikuwa na wanawake pia. Kwa hiyo alikuwa na hao wanafunzi wake akiwahubiria, akiwafundisha. Alikuwa kwenye kazi akiyafanya mapenzi ya Mungu. Wakaja ndugu zake, naona alikuwa sasa wametoka labda kwenye mizunguko, wanakuja kwa ajili ya kufanya nini? Kumuita warudi naye nyumbani, au kuna namna kulikuwa na jambo. Akasemaje? Akasema mama yangu na ndugu zangu ni hawa hapa. Sasa kiuhalisia ukiangalia hiyo utasema hakuwa na heshima kabisa. Yaani kiuhalisia ukiangalia unasema kweli unaweza ukamwambia baba yako na mama yako mimi hapa hawa ndio ndugu zangu? Sababu anasema hawa hapa ndio mama yangu na ndugu zangu wanaonisikiliza, kwamba these are very more important than you. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu ni muhimu kuliko kumtii mzazi wako. Kumtii mzazi wako ni amri ambayo tunatakiwa kuifanya, lakini when it comes to God, inapokuja sasa kwenye Mungu, yeye anatakiwa kuwa wa kwanza kabla ya hicho, kabla ya mzazi. Pale anapokuambia jambo fulani, Mungu anatakiwa kuwa wa kwanza katika kila jambo, katika amri zote. Hii amri ya kwanza, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndo amri ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukiangalia kwenye ile Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 2 mpaka wa 4, tunaona pia tunakuwa emphasized kwamba watoto mnatakiwa kuwatii wazazi wenu, lakini vivyo hivyo wazazi hawataki kuwachokoza watoto wao, kwa sababu hebu tuiangalie hiyo Waefeso 6:4. Waefeso 6 nitaanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba Msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Sio watiini wazazi wenu katika Bwana, yani sio mwatii wa baba wa kiroho. Hii ni kumtii baba, mama. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, yani kamalizia kwamba mtakachokifanya iwe ndani ya mapenzi ya Mungu. Mtii huyo baba yako, huyo mama yako ndani ya mapenzi ya Mungu katika Bwana. Una respect in the Lord. Anasema watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Kwa hiyo utakapofanya hivyo unahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu. Ndio unapata heri kwamba unahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu, na hivyo unapata heri ya kuishi siku nyingi katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wake. Lakini hakuishia hapo tu, akasema kwamba nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo. Kwa hiyo wakati mwingine malezi pia yanaweza akachangia. Kwa hiyo malezi yanaweza kuchangia wewe ukawa umewachokoza watoto wako, kwa sababu sasa umeshawalea na kuwakuza katika lile jambo. Unapokuwa umemzaa mtoto ni kama empty CD. Sasa ile empty CD inategemea unaweka nini. Kuna mwingine anaenda anaweka bongo flava katika ile CD, kuna mwingine anaenda anaweka gospel, kuna mwingine anaenda anarekodi movie, kuna mwingine anaenda anarekodi sijui kitu gani. Kwa hiyo depends unaweka nini katika CD. Kwa mtoto anapozaliwa anakuja kama empty disc, empty CD, anawekewa kitu gani mle ndani. Kwa hiyo unapokuwa mchokozi wewe kama mzazi, ni kwamba umeplant nini ndani ya mtoto wako. Kile ulichokiplant ndio utakachokivuna. Kwa hiyo usije ukalalamika kwamba mtoto wangu anaonekana hana adabu, mtoto wangu anaonekana hana heshima. Ni kile ulichopanda, ni kile ambacho umekiweka. Kwa hiyo neno la Mungu linasema msiwachokoze, bali waleeni katika nini? Katika heshima, katika adabu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa wakati wote ni kuwaonya kulingana na Biblia, kuwaonya kulingana na Bible kwamba mnachokifanya hiki sio sahihi, mnachokifanya hiki sio sahihi. Hapa mtakuwa mnatenda mambo sio sawa, unatenda dhambi ukifanya hivi. Ukifanya kwa kumlea katika yale maonyo ya Bwana ili aweze kukua katika heshima, katika kimo, akiwaheshimu watu wote, sio tu wewe. Kwa sababu akilelewa katika adabu na heshima, hakuheshimu peke yako, bali anamuheshimu mtu mwingine yoyote ambaye anamuona. Lakini unapokuwa unamlea katika hali ambayo mtoto huwa anafuata kile anachokuwa anaambiwa na mzazi wake, kwa sababu ndio mtu wa kwanza anayemfahamu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndio anayemwamini wa kwanza kwamba anachomwambia ndicho sahihi. Kwa hiyo kile unachomwambia, kama unamlea mtoto wako awe mbinafsi, ndivyo atakavyokuwa katika maisha yake. Usije ukalaumu kwamba kwa nini wewe umekuwa mbinafsi sana, ndivyo unavyomlea. Kwa hiyo unavyomlea kama mbinafsi, unavyomlea katika uchoyo, watu wengine kwamba okay, humfundishi kwamba unatakiwa kutoa, unatakiwa kuwapa watu wengine, unatakiwa kuishi vizuri na watu. Hutaki kuonyesha hivyo, hutaki kumlea katika namna hiyo, atakuwa kama hivyo na mind you, atakuja kukurudishia wewe hicho hicho ulichomlea nacho. Kama ulimlea katika selfishness, ndicho atakachokuonyesha katika utu uzima. Utakapokuwa mzee ndivyo atakachokuja kukufanyia. Alafu utakuja kusema kwamba jamani, mbona huyu mtoto hivi eh? Anakuwa ana malezi gani huyu? Ni mama gani huyu? Baba gani huyu? Lakini ule ulikuwa ni malezi yako wewe, atakuja kukurudishia hapo baadaye. Umemlea katika udokozi, anadokoa wewe unamwacha. Anaenda anachukua cha mtu unamwacha. Leo kaleta penseli hujui inatoka wapi, umenyamaza kimya. Kesho kaleta kalamu hujui imetoka wapi, unanyamaza kimya. Kesho kutwa kumbe mwenzio anajifunza udokozi kidogo kidogo. Kesho na kesho kutwa anakuja kuiba simu yako. Kesho na kesho kutwa ameja kuiba nyumba. Yaani ameanza simu. Anakuja kuiba kwenye, yani anakuja kuuza nyumba ukiwa ndani. Kwa sababu ni namna ambavyo umefanya nini, umemlea. Alafu utasema heshima, adabu hana. Lakini ni yale malezi ambayo uliyaweka na uliya plant tokea akiwa mdogo. Kwa hiyo kuna msemo wa Kiswahili unasema samaki mkunje angali mbichi, kwamba unapomkunja akiwa mbichi ndio inakuwa rahisi, lakini akishakuwa ameshakauka there's no way samaki akakunjwa, kwa sababu atakatika, atavunjika. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo ndipo muda ule wa kumfundisha morals. Usimuinjectie tabia yako, usimwekee nini tuseme hasira zako. Umekosana na jirani, basi na mtoto anataka akosane na jirani. Umegombana na mme wako, Basi unataka na mtoto naye agombane na baba yake. Yaani hiyo unamlea katika malezi mabaya, kwamba ndio wewe uongee na jirani, but don't show it kwa mtoto kwamba mimi siongee na jirani, kwamba mimi nimegombana na baba yake. Umlee katika malezi ya upendo kwamba wewe, yeye anatakiwa kumpenda kila mtu. So wewe hiki hapa hutaki kumpa huyu, hutaki kuwapa, hutaki huyu, hivi ni vya kwako tu, kaa navyo peke yako, hutaki kwenda kushare na watu wengine. Hivyo ndivyo anavyokuwa akijua hiyo ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote kile ambacho una inject kwa mtoto, hicho ndio anachokuwa nacho, na akishakuwa mtu mzima sasa ndio anakirudisha kwako wewe mwenyewe, na unaanza kuona kama vile kilikuwa kibaya nini nini, lakini ni wewe ulikiingiza kwake. Usipompa maonyo kwenye hivi ni kwenye Zaburi kwamba neno la Mungu linasema usimnyime mtoto fimbo, ni kwamba usimnyime mtoto maonyo, kwamba akiwa mdogo ndio muda wa kumuonya. Usimnyime mtoto maonyo. Umesikia mahali majirani wamekuja wamesema, bwana, tumemuona mtoto wako sehemu fulani. Usikae tu, chunguza, is it true? Kwa sababu kila mzazi huwa anamuona mtoto wake ni innocent. Hakuna mzazi ambaye anaona mtoto wake ni mbaya, na hiyo ni mbaya sana. Lazima uwe na usiseme kwamba unamwadhibu mtoto bila kuchunguza, lakini chunguza, chukua muda wako, angalia hivi vinavyoongewa hapa ni sahihi na nimeambiwa na watu wangapi? Kwa maana kwa ushuhuda wa wawili watatu neno linathibitika. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa na mtu mmoja kwamba mtoto wako, binti yako, kijana wako tumemuona mahali fulani, lakini pale walipo wale watu wanavuta bangi. Umeona, umesikia mara ya kwanza. Mara ya pili ukakutana na mtu mwingine ukasema, nimemuona fulani, nafikiri itakuwa ni kijana wako, lakini mazingira niliyomuona mazingira sio mazuri, hebu jaribu kufuatilia marafiki zake. Huyo ni wa pili. Anakuja mwingine anakuambia hicho hicho. Sasa wewe unavyomuona mtoto wako pale ndani, unamuona kama yuko ndani muda wote. Sasa muda gani anaenda huyu? Ukimwangalia na yeye anaenda kanisani, anabeba Biblia, anasali, anaabudu, ananyosha mikono. Unasema huyu kweli anaweza akawa anavuta bangi? Inatakiwa ufuatilie. Kwa hiyo unafuatilia, unafuatilia, ukishagundua unatafuta sasa namna ya kumsaidia. Kuangalia huyu, je, tayari kafika kwenye level ya addiction? Na kama kafika kwenye level ya addiction, ninamsaidiaje? Kwanza kiafya, kimedical, nimsaidiaje ili aweze kuacha, alafu kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia mtoto wako tunamuona nyakati za usiku, kuna mahali tunamuona, lakini wewe unajua kabisa nyakati ya usiku mmefanya ibada jioni na mmelala. Kumbe mwenzio alishatoka na kuruka ukuta akaenda huko, lakini wewe hujui. Kumbe unalea mtoto ambaye yuko ndani na ni kahaba wa mtaani, na ukiambiwa uamini, hata uonyeshwe picha unautafuta hisi kama ni pacha. Kwa hiyo lazima ufuatilie na kujua ili ujue ni namna gani unaweza ukasaidia. Unasikia mtoto wako anawafanyia watoto wa wenzake vitu fulani, unaanza kusema hiyo ni vitu wanasema tu. Siku utastukia polisi wanakuja na mtoto wako mdogo wa miaka 8, kafanyaje? Kawafanyia wenzake vibaya. Kwa hiyo ni lazima ufuatilie ili na uweze kumuonya mtoto wako, ili ndio namna ambavyo unamchokoza mtoto, unamchokoza kwa kukosesha maono na malezi mazuri. Na vile vile unamchokoza mtoto kwa vile unavyovifanya, unamfanya afike katika level atamani hata kukuongelesha. Yaani wewe maonyo yanakuwa too much yani. Yaani wewe kumreprimand mtoto inakuwa too much, kwamba hata kwenye kumuonya mtoto na kumrekebisha mtoto isiwe too much. Isiwe too much ya kuongea sana sana mpaka unaongea laana. Hapo ni uchokozi wa mtoto. Unapiga piga mtoto, unapiga mpaka kichwa kinamuuma. Unamchokoza kiasi ambacho anaweza siku akatamani ashike na yeye ile fimbo aishike kwamba hamna kunipiga. Sasa hapo unamchokoza mtoto, hakutamani kufanya kitu kama hicho. Lakini you have gone too far. Umefanya too much. Umemnani mtoto sana kiasi ambacho sasa anashindwa aamue kipi, afanye kipi. Ayahame nyumba au ndio maana watoto wengine wanakimbia nyumbani, wanaondoka, wanahama kwa sababu ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili neno linatuambia kwamba tusiwachokoze watoto wetu. Kwa hiyo licha ya kwamba wanatakiwa kukuheshimu, lakini unapokuwa wewe unawachokoza pia haihesabiwi vibaya na kwamba watakosa kuishi. Unapoambia mtoto afanye kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu akakataa, si kwamba anapata hiyo laana.
Hapati hiyo laana kwa sababu amefanya yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona katika ile Wakolosai 3:20 mpaka 21, linasema neno la Mungu linasema msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwamba kuna wakati unamnenea maneno mtoto mpaka anakata tamaa. Hiyo nayo ni dhambi kwa mtoto. Kwa hiyo licha ya kwamba watoto wanatakiwa kutii wazazi wao, lakini pia wazazi hawatakiwi kuwachokoza watoto kiasi cha kwao kukata tamaa. Anakata tamaa na maisha, wanatamani kujua, anatamani akae mbali kabisa na wewe kwa sababu ya nini? Ya kile vile na yale mambo ambayo unakuwa unamfanyia ambayo si mazuri. Kuna wazazi wanawafanyia watoto mambo sio mazuri kabisa, anatukana matusi ya nguoni kwa mtoto mwingine ana ushasikia hiyo abuse, sexual abuse kwa mtoto, na ni mtoto wake kabisa. Sasa mtoto huwezi ukaheshimu wa mzazi kwa namna hiyo. Yaani huwezi kukubali, unayemheshimu lakini huwezi ukatii kile anachokuambia ambacho kinapelekea katika kufanya ubaya na kufanya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaangalia kwenye ile amri ya sita inasema usiue. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya sita inasema usiue. Usiue, kila mtu anaelewa maana ya kuua ni nini. Maana kuua ni nini? Lakini pia tunaona katika ile Agano la Kale, Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli walipokuwa wanaenda vitani. Sasa kwenye vitani kuna nini? Vitani kuna mauaji, si ndio? Vitani kuna mauaji. Vitani wanapigana ili waweze kushinda. Ni lazima watu wengine waone sasa wameishiwa na nguvu, majeshi yao yameishiwa, wafanyaji wasarende. Na wakati mwingine wanaweza wakaingilia wakaivamia nchi na wakaua watu. Sasa hii usiue maana yake nini? Ni ile ndani yako, kwa sababu tunasema neno la Mungu linasema hizi amri, kuna ile amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii amri ya pili ndio inabeba zile amri nyingine zote za usiue, usizini, usiibe, usifanye nini, usifanye nini. Zinabeba hiyo amri ya mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu ukimpenda jirani yako kama nafsi yako huwezi ukaivunja hii amri. Huwezi ukaivunja hii amri ya usiue, kwa sababu umempenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo unapompenda jirani yako huwezi ukaua. Unatafuta cheo kiasi cha kuua. Unatafuta namna ya kumzuia mtu jambo fulani kiasi cha kuua. Umekamatwa na hasira kiasi cha kutamani kuua. Hiyo yote ni dhambi. Tukiangalia kwenye ile Mathayo 5:21 na 22. Neno la Mungu linasema mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu anafafanua zaidi kuhusiana na hii amri, kwamba hii amri mmeshaambiwa kwenye Torati kwamba mtu yote akiua inampasa hukumu, lazima ahukumiwe, pengine kuhukumiwa na yeye afe, si ndio? Lakini Bwana Yesu anasema hivi, sio tu hivyo, bali mtu atakayemuonea tu mwenzie hasira inampasa hukumu. Anasema kila amuoneaye hasira ndugu yake inampasa hukumu. Asifiwe. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anasema mmesikia mlivyoambiwa kwenye watu wa kale, na maana kwenye Torati, usiue na mtu akiua itampasa hukumu. Bali ninyi nawaambieni kila amuoneaye ndugu yake hasira imempasa hukumu. Kwa hiyo hasira, neno la Mungu linasema zaidi, muwe nayo ila msitende nini? Dhambi. Kwa sababu utakapokuwa na hasira ukakaa nayo hiyo hasira itakusababisha utende dhambi. Hiyo hasira inaweza kusababisha wewe umfanyie mwenzako malipizi. Hiyo hasira utamsababisha umfanyie mwenzako hila. Yaani utafute kila namna ya kumfanya yule mtu aonekane muovu, aonekane mbaya kuliko ambavyo anatakiwa. Labda iwe labda ni ofisini mtu amekuudhi, unatafuta namna ya kumfanya yule mtu aonekane mbaya kwa bosi wenu. Umeona tayari pale umeshatenda dhambi, umeshaifanya ile hila. Lakini ukiwa na moyo wa msamaha, inamaanisha ile hasira haiwezi ikakaa kifuani mwako, lazima itaondoka kwenye kifua chako, kwa sababu una moyo wa msamaha. Kwa hiyo unataka kumwomba sana Mungu akupe neema ya kusamehe, Neema ya kusamehe na kuwa na moyo wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kila amwonee ndugu yake hasira inampasa hukumu. Kwa hiyo sio tu kuua. Hajafananisha dhambi ya kuua pamoja na hasira, ila amesema atakayemfanyia nani hasira mwenzie tayari unahukumiwa, tayari na kupasa hukumu kwa sababu ya ile hasira. Ndio maana tunatakiwa kuwa waangalifu sana adui anapojaribu kutusababishia makwazo yatuletee hasira, kwa sababu mara nyingi adui anatafuta mlango wa kupita alete kwazo likusababishia hasira. Yaani mtu shetani anamtumia mtu yote tu ili akuletee kwazo, ili akufanyie upate hasira na uamaki. Tena mwingine anafurahi kabisa kama pale unapoamaki. Ni kwamba shetani na pepo iliyoko ndani yake ndilo linafurahi kwa kuamaki kwako, kwa sababu linajua kwamba tayari tutapata mlango hapa, lakini wewe unatakiwa kufunga ule mlango haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na okay, nyingine inasema kwamba na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Kumfyolea ndugu yako ni kama kumwambia wewe hufai, wewe huna kitu, wewe ni nani, utanifanya nini? Ndio kumfyolea ndugu yako. Yampasa baraza. Baraza, hukumu ni ile ambayo mfano kama unaenda mahakamani unatolewa hukumu ambayo ni final. Yani ni final judgment. Kama wewe ndio unatakiwa kwenda jela, kulipa fine, kufanya nini, hiyo ni hukumu. Baraza ni pale ambapo sasa mnaitwa kwa ajili ya kupata kama kuna usuluhisho fulani utafanyika kati yenu. Umeona? Kwa hiyo inampasa yule mtu aitwe kwenye baraza. Kwa hiyo huyo mtu ambaye atakamfanya mwenzake kumwambia wewe hufai, wewe nini na nini. Lakini pia anasema kwamba mtu akimwapiza itampaza mtu jehanamu. Sasa yaani ukiachia ile ya kwanza ambayo ni hukumu. Hukumu inaweza ikarejewa hukumu na ikabadilishwa. Kwamba hiyo ni hukumu imetoka, inaweza ikabadilishwa. Lakini inapokuja kwenye umeshatamkiwa wewe ni wa jehanamu, wewe basi ni wa jehanamu. Labda uingie katika toba. Lakini inasema mtu akimwapiza itampasa jehanamu. Kumwapiza ni kumtukana mwenzako. Ndio maana yani kumwapiza, nimeangalia kwa Kiingereza, ni kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kwenye Biblia ya Kiingereza tusome. Inasema kwamba anyone who says you fool is dangerous, will be in danger of fire of hell. Kwa hiyo mtu yote atakayemwambia mwenzake wewe mjinga, ni mtusi, amemtukana. Tunaona watu wangapi wanatukana hadi mtu yuko katika madhabahu anatukana. Nyinyi wote wapumbavu, nyinyi wote ni wajinga, nyinyi wote. Yaani hiyo tayari imempasa hukumu ya jehanamu. Na wanaona ni kitu cha kawaida. Watu wanatukana matusi ambayo yani mpaka unashangaa huyu ni mtumishi wa Mungu au ni nini? Kuna matusi mengine mimi siwezi hata kuyasema, nimeyazoea hayo ya mjinga. Ingawa mtu ambaye hujazoea bado unaliona ni kubwa. Lakini kuna mengine ambayo mimi siwezi kuyasema na watu wanayasema madhabahuni. Wewe kama mtumishi wa Mungu, hayo sio neno la kuzungumza wala sio neno la kusema na sio cha kawaida. Ndio unaweza ukawa unaliona linawasemwa kwenye nchi nyingine, lakini kwenye uangalie na utaratibu wako na traditional yako waweza kulisema neno kama hilo? Kwa hiyo unapokuwa unalisema lile na kuwaita wenzako wako hivyo, inakupasa jehanamu ya moto. Kwa maana Yesu akija sasa hivi wewe ni wa jehanamu, si ndio maana yake hivyo? Na neno la Mungu linatuambia kwamba amri zote ziko sawa. Yule aliyekuambia usiue ndio yule aliyekuambia usiibe. Aliyekuambia usiibe ndio yule aliyekuambia usizini. Kwa hiyo unaweza usizini, lakini vile vile ukaua. Na ukaua kwa namna gani? Kuna hizi hapa ambavyo tumeelekezwa kuwa hasira, kuwa na hasira, kumfyolea mwenzako. Kumfyolea mwenzako ni kumdharau, kumdharau mwenzako na pia kumtukana mwenzako. Kwa hiyo kuwa na hasira na mtu mwingine, kumdharau mtu mwingine na kumfanyia vibaya, yani kumtukana mtu mwingine. Unapompenda mtu huwezi kumfanyia vitu kama hivi. Unapompenda jirani yako huwezi ukamwonyesha udharau na kumwambia wewe si kitu, wewe ni nani, wewe ni mtu gani, you are worthless, huna kitu, huna ni, yani hiyo zozote ni dharau. Na pia mtu akimfanyia vitu vyake inampasa. Kwa hiyo Hilo ni neno la Mungu ambalo tunaona kwa upana zaidi kuhusiana na hii amri ya usiue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo nitaishia hapo kwa habari ya amri za Mungu. Leo tumejifunza amri ya 4 mpaka ya 6 na tutaendelea tena kipindi kijacho. Leo tumejifunza amri ya 5 na ya 6 kama sikosei. Tumejifunza amri ya 5 na ya 6, waheshimu baba yako na mama yako pamoja na usiue. Tutaendelea na amri nyingine siku kipindi kijacho, Mungu akitujalia, siku ya Jumapili. Karibu sana. Masomo haya yanakuwa uploaded kila siku ya Jumatano pamoja na Jumapili. Ikichelewa basi inakuwa kufikia, ina maana na kufikia Alhamisi asubuhi au itakufikia Jumatatu asubuhi, lakini mara nyingi ni Jumatano na Jumapili masomo haya yanakuwa tayari yako online na unaweza ukasikiliza. Na Mungu akitujalia tutaanza na masomo kwa lugha ya Kiingereza au mahubiri kwa lugha ya Kiingereza. Mungu atakavyoniongoza, aidha ni kufundisha au kuhubiri, kile atakavyoniongoza, kwa sababu kuna wakati Roho wa Mungu anakuongoza kufundisha, wakati mwingine Roho wa Mungu anakuongoza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi zaidi zaidi ni mwalimu na ninafundisha neno la Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, na tukutane siku nyingine tena. Shalom shalom.